Salmini, wanasema mizinga mizinga mizinga, yamepigwa mawe, zimepigwa ngumi. Ulikuwa mchezo wa namna gani kwako?
Kwangu kwa mchezo mgumu, kwa maana mpinzani kwa kajipanga kupigana, lakini mimi namshukuru Mungu na kamati yangu yote ya Mafia Boxing kunisimamia mazoezi vizuri na kocha wangu mzazi Hamis Mwakinyo. Nashukuru sana na bado tutaendelea kuonesha vitu mpaka wakubali kama Mafia Promotion ni TMT. Oh.
Bana, champion, jana ulituambia hawezi kumaliza, alimpiga Abedi Zugo, Abedi Zugo akiwa bondia namba 1, akiwa hajapoteza mchezo wote kwa Tanzania hii, lakini wewe uliamini unakuja kumpiga. Ni nini kilikuwa kinakuaminisha?
Nimefanya sana mazoezi na nidhamu pia inachangia, ndio maana leo kwenye kupima pale nimetangaza kuwa nakuja kuonesha The One kama jina la leo nilivyoitwa siku ya leo, na nimeonesha The One nani katika ulingo huu. The One ni Salmin Kasim KA Salmin Mizinga. Yeah.
Mama, mwanao kipindi anapigana, kuna wakati naye ngumi zilikuwa zinakuja, ilikuwa inakupa ugumu kiasi gani kutazama mwanao akipigwa?
Kwa kweli iliniuma sana, huwezi amini. Nimeenda uani kama mara mbili hivi, sielewi.
Yaani ulikuwa uamini kinachotokea
Yaani sielewi. Nilikuwa namwambia kocha wake mdogo, namwambia sielewi kichwa, yani sikai, siwezi kukaa, siwezi. Wananiambia pisha mama, Salu anashinda. Mimi siamini, siamini kwa sababu alikuwa anapigwa na yeye pia alikuwa anazipokea. Kwa hiyo nilikuwa kwa kweli sio siri, nilikuwa inaumia.
wakati unatoka nyumbani. Sasa ulikuwa una imani kwamba mwanao anakuja kushinda.
Ndio. Ndio.
Nini kilichokuwa kinakupata hapa ulingoni sasa?
Ni kweli nimetoka nyumbani kwamba nina imani kwamba mwanangu anaenda kushinda. Ni kweli kabisa. Ila imani imenitoka pale alipokuwa anapokea ngumi mbili tatu, ndo pale uchungu ulikuwa unaniuma.
Salimini, kama mama mwenye uchungu, ulikuwa ukifikiria yupo uwanjani, nini kilichokuwa kinakuja kichwani mwako na ulikuwa unapambana kwa namna gani kuhakikisha usimkatishe tamaa mama?
Kwa muda ule kwa Albert Kimario kwa acheza na mimi tangia nimuone mama yangu yupo ulingoni ndani hapa, ilikuwa anacheza na shida zangu. Kwa hiyo shida zangu hizi ndo na shida zangu, ila sio mimi.
Alikuwa anacheza?
Kwa hiyo shida zangu ndo zimefanya leo hii akae. Na pamoja yote nashukuru serikali yangu ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa kusapoti mchezo huu, na tunamwahidi tena miaka mitano mingine. CMOA mitano tena.
Bana, fight iliyopita ulikuwa main card na ukafanya vizuri mno, na fight hii umefanya vizuri. Tutegemee ni nini kinafuata sasa kwa Salmini?
Sinaga mchezo mbaya mimi. Wategemee mashabiki zangu kuonyesha mchezo mzuri muda wote. Wanasema kazi kazi, kazini kuna kazi. Ya, na hii kazi yetu. Kwa maana watachagua kwa ngumi ni kazi yetu au ngumi ni maisha. Kwa sisi tunajua ngumi ni maisha na kazi yetu pia vyote. Kwa acha sasa tuoneshe mchezo, na bila kumsahau bro wangu Bro Guni ambaye kanisimamia kwa muda wote huo, na chifu wangu baba mlezi kwa sasa hivi Zayumba, nakushukuru sana brother.
Bana, inaonekana kama ulikuwa unamtaka Tony Rashid hivi, yani huyu alikuwa kama daraja tu, lakini lengo lako wewe ilikuwa kwa Tony Rashid.
Yeah, Tony Rashid, popote ambapo unaponisikia, jiandae bro, fanya mazoezi, jua kama kuna kiumbe hapa nakusubiria. Kiumbe nakusubiria.
Wanamuita MK47 huyu.
Yeah, tuje kuonesha kazi ndio tutajua.
Fight yake ya mwisho amempigia Oscar Richard.
Nasema waliojua anacheza uzito wangu Bongo hapa jiandae. Mimi ndo nakuja hivi. Alafu sio mtu akukata tamaa katika maisha yangu. Ningekuwa kata tamaa nishakata kitambo sana. Lakini mpaka hii nimesimama hapa, niko hapa katika TMK TM ya Bongo Mafia, nipo hapa. Nimekuja kuonesha kipaji kwa wajiandae. Narudia tena wajiandae.
Asante.